Mambo kawaida ina hali ya kujirudia. Yaani ukilazimisha kushinda jaribu, utalishinda lakini itarudi, sababu haujashinda kiroho. Pointi yangu inanifundisha, hakikisha vita vyako vinapiganwa kiroho, sio kimwili, kiroho, kiroho. Yaani uwe muombaji sana sana. Ah, unajua mimi nimekata tamaa. Ukate tamaa wakati Yesu hajakata tamaa kukaa msalabani? Ukate tamaa wakati Yesu hajakata tamaa kukutetea? Ukate tamaa kwa ajili, yaani kuna shida gani na kufanya ukate tamaa? Ah, kuna watu wanaongea juu yangu. Nenda siku moja kwenye msiba, nenda tu. Alafu kaa karibu na hilo jeneza, sikia walioko karibu na jeneza wanasemaje. Wasikilize tu. Utasema tu kuna maneno wanasikia pale. Unajua huyu marehemu aliwahi kunirusha 10,000. Sikia tu hapo.
Habari zake, habari zake.
Sikia tu hapo. Ukitaka karibu na jeneza, nenda nje kidogo pale. Alafu kaa katikati ya watu, wasikilize tu watu wanaongea nini.
Unajua ameachwa na baba yake na mama yake.
Sikiliza. Ukitoka hapo nenda kule nje karibu na watu wengine. Ndio maana kwenye msiba kuna makundi mbalimbali. Kuna watu wamekaa karibu na jeneza, kuna wale wamekaa pale nje, kuna watu wamekaa kule mashambani. Kila mtu ana stori yake. Kama marehemu anasemwa, ni wewe useme.
Ah, huyu kaka amezeeka, haoi tena.
Hakuna mtu aliyezeeka kuoa. Aliyechelewa kuoa yuko wakati mahali amekaa naye amechelewa kuolewa. Sema amina kama inaeleweka. Aya, yuko mwenzake mahali amechelewa kuolewa, yuko chuo anasoma.
Huyu dada amechelewa kuolewa.
Aliyechelewa.